Mheshimiwa Rais alikwishaelekeza sheria ya uanzishwaji wa makao makuu ya nchi. Toka maelekezo ya Mheshimiwa Rais sasa ni muda mrefu. Mnasubiri nini sheria hii kuingia bungeni? Maelekezo yangu, Katibu Mkuu, nenda ukafanye mapitio. Sheria hii ya uanzishaji wa makao makuu ya nchi iingie kabla ya kuvunjwa kwa bunge mwaka huu. Sheria ya kuanzisha makao makuu ya nchi ambayo bado haijapelekwa bungeni. Viongozi wetu wameshafanya kazi yao. Sehemu iliyobaki ni sisi wasaidizi wa viongozi wetu kukamilisha. Sasa hatuwezi kuwa na makao makuu ya nchi kwa matamko peke yake, ni lazima tuwe na sheria ili asiwepo Mtanzania mwingine yoyote kuja kubadilisha hilo. Sasa maelekezo yangu, Katibu Mkuu, nenda mkafuatilie sheria hii ya uanzishaji wa makao makuu ya nchi iharakishwe kama ambavyo tunaharakisha sheria nyingine kuingia kabla ya kuvunjwa kwa bunge hili. Tutamuomba Mheshimiwa Rais kwa hati ya dharura. Tutamuomba Mheshimiwa Rais kwa hati ya dharura. Tunapokuwa na sheria hata hawezi kutokea mwingine yoyote kubadilisha fikra na mitazamo ambayo viongozi wetu wa taifa hili wamekuwa nayo, baba wa taifa na sasa rais wetu Dr. Samia, kwa mapenzi walionayo na makao makuu ya nchi, lakini pia kwa mapenzi walionayo na taifa hili. Kwa hiyo maelekezo yangu, sheria hii, Katibu Mkuu, mnajizungusha zungusha sana, mnajizungusha, mna tatizo gani? Sheria hii ya uanzishwaji wa makao makuu ya nchi iletwe mara moja ili Watanzania wajue kwamba hapa Dodoma ndio makao makuu ya nchi, hakuna kingine.